Niseme kwamba hali bado ni tete upande wa mashariki mwa DRC baada ya mji wa Bukavu kutekwa na waasi wa M23, na licha ya kwamba usafiri umeanza taratibu katika mji wa Bukavu, lakini miji mingine ya mkoa wa Kivu ya Kusini ni shida. Nikisema kwamba mfano jana wameuteka mji wa Kamanyola ambao ni mji muhimu sana katika mkoa wa Kivu Kusini kwa sababu umeunganisha nchi ya Burundi na Rwanda na pia unasaidia wasafiri wa kuelekea upande wa Bukavu pamoja na Goma. Watu ambao wanatoka kwenye tarafa mbalimbali wanapitia hapo kwenye huo mpaka, na hivyo wameuteka huo mji, na tofauti ya mji tayari wameshauteka mji wa Luvungi. Pia huu mji wa Luvungi ni mji muhimu pia katika mkoa wa Kivu ya Kusini na unakaribiana sana na mji wa Sange ambao ni karibu sana na mji mkuu wa Uvira. Mji wa Uvira ambao pia unapakana na Burundi na ukiwa na boda kubwa pamoja na Burundi, hiyo inakuwa ni shida kubwa.
Na tumeshuhudia jana pasina shaka waasi hao wakiruhusu shughuli za usafirishaji kuendelea. Nini hasa kikubwa kwa siku hii ya leo ambacho kinaendelea nchini humo?
Na sasa hivi kinachoendelea Jerome ni kwamba nikisema kwamba asubuhi ya leo, tangu asubuhi mji wa Uvira kumekuwa milio ya silaha nzito nzito, ambapo jeshi la serikali linakuwa likikabiliana na makundi ya wazalendo nakabiliana na kundi la wazalendo, ambapo wazalendo wao wanadai kwamba jeshi linakimbia, na wakati linapokimbia liwe limeacha hizo silaha ili kwamba wao wapambane na adui, kitu ambacho askari wao hawakubaliani nacho, kwa sababu toka asubuhi kwenye bandari kuu ya Kalundu maaskari wameonekana wengi sana wakifurika ili kutafuta meli za kuwapeleka katika mji wa Kalemi. Kwa hiyo raia wengi katika mji wa Uvira wamekuwa katika wasiwasi mkubwa kwa sababu ni milio ya risasi ndio ambayo imesikika, na pia kuna mauaji ambayo yanasemekana kwamba yametokea, licha kwamba hatujawa na taarifa rasmi kuhusu mauaji ambayo yametokea kuhusiana na hali hiyo ya risasi kupigwa ovyo ovyo.
Wananchi wa maeneo hayo ambayo tayari yametekwa na maeneo jirani ambayo wanaendelea kuwa na wasiwasi, wao wapo katika hali gani kwa sasa hivi?
Ni kikubwa Jerome, ni kwamba miji ambayo iko kwenye wasiwasi mkubwa sasa hivi ni mji wa Uvira ambao huo umepakana na nchi ya Burundi, kuna boda kubwa kwenye mji huo, na vile vile mji wa Baraka pamoja na tarafa nzima ya Fizi, wasiwasi kubwa imetanda. Wananchi wanajiuliza wapi pa kuelekea. Je, wabaki majumbani, wakimbie? Wakikimbia waende upande wa Tanzania au wachukue upande wa Burundi? Hiyo inakuwa ni shida na pia inakuwa tatizo watu kuweza kujipatia bidhaa mbalimbali katika miji hiyo, hasa chakula, maji, umeme inakuwa ni tabu, na vile vile hata sehemu ya kupata pesa, kwa sababu benki zote zimefunga, huwezi ukaenda kuchukua pesa kwenye benki, zote zimefunga. Na hata ukiwa na akaunti zako za mkononi kama vile Airtel Money, M-Pesa, inakuwa pia shida kuweza kupata pesa. Mawakala wengi hawafanyi tena kazi, wamefunga shughuli zao. Ndivyo ilivyo hali halisi huku mashariki mwa DRC. Jerome, ni masuala ya kutuombea Mwenyezi Mungu ili tuone ni namna gani tunaweza tukanusurika kwenye hili janga.